Nyuki hawa wenye kiwiliwili chenye rangi ya bluu wamepewa jina la kitaalamu la Lasioglossum meru repta, jina linaloakisi upatikanaji wao katika mlima wenye asili ya kivolkano, Mlima Meru ulioko mkoani Arusha. Ni ugunduzi mpya uliofanywa na wahadhiri wa Chuo cha Uhifadhi wa Wanyamapori cha Mweka wakiongozwa na mhadhiri msaidizi Julius Laswai ambaye pia ni mwanafunzi wa shahada ya uzamivu huko ughaibuni. Laswai ametangaza matokeo ya utafiti huo uliochukua takriban mwaka mmoja sasa, ukiongeza idadi ya jamii za nyuki duniani zinazofikia 200,000 kwa sasa.
Lakini pia nyuki huyu ambao amegunduliwa Tanzania pia anakula kwenye spisi ya mmea ambao inaitwa Lasioglossum, na ndio maana akateki genus ya mmea huo ambao ni Lasioglossum.
Umuhimu wa ugunduzi huo unaonekana kuwa na mchango mkubwa katika nyakati hizi ambapo taarifa za kitafiti zinabainisha kupungua kwa nyuki wachavushaji duniani kote, hali inayoonyesha tishio la kupungua kwa uzalishaji wa mazao hasa ya kilimo.
Kwa sababu bila kuwa na uchavushaji basi mimea haitaweza kuzaliana na mwisho wa siku tutakosa mimea kwenye ecosystem ambayo itakuwa ni one of the big challenge itakayosababisha ecosystem icollapse au maisha yasiwepo tena duniani.
Wataalamu wa kilimo na wadau wengine wanaeleza umuhimu wa ugunduzi huo kwa kulinganisha na tishio la kutoweka kwa jamii za nyuki wanaofanya kazi ya kuchavusha maua kama sehemu ya wajibu wao wa kiikolojia katika maisha ya viumbe hai.
Kumbe nyuki wana kazi nyingi, pia wanasaidia katika uchafushaji wa mimea. Sasa tunaomba serikali pia au hawa wataalam kutoa elimu kwa wananchi ili wananchi kujua umuhimu wa nyuki na umuhimu wa nyuki katika swala zima la uchafushaji wa mimea.
Hali unapochelewa kupanda, ina maana ile stage ikiruka, uchavushaji hautakuwepo.
Ugunduzi wa jamii hii mpya ya nyuki huenda ikavutia watafiti wengine kutoka sehemu mbalimbali duniani ambao watakuja kuendeleza mahala ambapo watafiti kutoka Tanzania wamefikia. Enos Masanja, AzamNews, Moshi.